Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? So mazito yameibuka kuhusu mtu mzima Dulla Makabila na mwigizaji Batuli. Of course kuna vitu vingi sana Batuli ameviongea kwenye interview amefanya na Karima Story. So amezungumza mengi sana kuhusu mahusiano yao. Of course hakumtarajia kwamba Dulla Makabila atakopo yupo hivyo kama yeye alivyotarajia yupo hivyo. Hiyo ni kutokana na interview ambayo ameifanya, amefunguka mengi sana Batuli. Amesema kwamba yeye alikuwa anatoka na rafiki yake Dulla ambaye ndo walikuwa washikaji. Sasa na wale washikaji walikuwa wanapiga story mbili tatu kuhusu maus. Unajua sisi mameni waga tunapigaga story kuhusu wanawake. Sasa katika kuachana na yule jamaa wake Dulla alivyoona kwamba Batuli ana mtu, basi ikabidi ajiongeze vile, yes, amchukue. Sasa kutokana na Batuli alikuwa hapo hana mtu mwingine, ikabidi amkubali tu kwamba ndo hivyo sasa, inabidi tu ni muamini niwe naye. Lakini kutokana na hiyo story ya kusema kwamba yeye inabidi amwamini, sasa yeye akajaribu kubadilisha jina, yani kuweka na ile unajua Batuli afu akaongezea na neno mbele linalo muhusu mtu mzima Dulla Makabila. So akakutana na changamoto nyingi sana kwenye mitandao, yani matusi ya wanawake wa kila aina kwamba mtu mzima Dulla Makabila anatoka nao. Sasa hizo habari of course zilimshtua. Sasa kuna siku ambayo alikuwa anaenda siku shoot video na kina Black, of course akashoot ka video ka kipande kwenye nyumba yake, lakini alivyoiposti akakutana na maneno ya kila aina kwamba of course wasanii wana wanawake wengi. Ndio maana mtu mzima Diamond Platnumz amesema kwamba wanaume wajitahidi, ambao wanaume alikuwa anawazungumzia ndo hao wasanii, kwamba wajitahidi kwamba kumiliki mwanamke mmoja, wasio na wanawake wengi, kwamba sio sifa na ni kuchosha mwili. Sasa hicho kitu ndo kinakuja kwa mtu mzima Dulla Makabila na Batuli, ilibidi atulie naye, sio awe na huku na huku na huku na huku, yani kwamba kwa hatua ambayo amefikia, of course inabidi kumchana. Like now, yes, mimi naitwa Juice Danger aka Juice Gang. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Juice African Story. Like now, bye bye.